Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema ukweli daima. Nitasema ukweli daima.
Ikiwa Chama cha Mapinduzi wilaya Mjini kinasherehekea miaka mitatu ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi tokea aingie madarakani, wana CCM wamepata hamasa kubwa kumsikia kiongozi wao akizungumza kwa njia ya simu kwa kuelezea yale aliyoahidi na matarajio yake katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa kweli tunajivunia mambo mengi ambayo tumeyafanya katika kipindi hiki cha utekelezaji wa ilani, na ahadi yangu kwenu wana wenzangu na wananchi wote kwa ujumla ni kwamba mpaka kufika mwaka 2025 basi yote tuliyoahidi tutakuwa tumeyatimiza inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie sisi na wananchi tuunge mkono, tuhakikishe mambo yote yanakamilika na matarajio ya wananchi yanafikiwa. Mungu akipenda.
Imeenda hiyo, imeenda hiyo. Ishaenda hiyo, sisi ndio wenyewe tunapiga kazi, wanawake tunaweza.
Asanteni sana, nashukuru sana.
Mambo kwa ushahidi.
Asante Mheshimiwa, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Makofi mengi tafadhali.
Mkutano huo umeandaliwa na wilaya Mjini baada ya kumalizika kwa ziara zilizofanywa na madiwani wa wilaya Mjini, ambapo lengo lake ni kuyaelezea yale yote yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa walizozifanya kwa kipindi kifupi tokea waingie madarakani. Huyu hapa ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa Mohamed Abudu, ambaye ndiye mgeni rasmi na alikuwa na haya ya kusema.
Tukubali na mafanikio hayo ya utekelezaji uliotukuka ambao unawaletea wananchi maendeleo na kuwatatulia matatizo yao mbalimbali ndiyo yanawafanya wapinzani wetu kupata kiwewe. Wanapata kiwewe kwa kusema maneno ya upotoshaji, kwa kufitinisha, kwa ulaghai, kwa sababu wanaogopa, wamejua kwamba 2025 tutachukua kura zote Unguja na Pemba, na hatuwatanii. Ubingwa huo tunao, uwezo huo tunao, na kwa sababu utekelezaji mzuri umefanyika wa ilani ya uchaguzi.
Hamisi Mbeto ni katibu wa idara ya itikadi na uenezi visiwani Zanzibar. Anaelezea kazi za CCM zinazofanywa katika kuingiza wanachama wapya ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Kazi ya kwanza ni kuingiza wanachama wapya katika chama chetu. Ni kuombe usimame hapo mbele tuwakabidhi wanachama kadi, alafu baadaye nikukaribishe. Waliokuja hapa wamezungumza mengi na mimi kila siku nawazungumza na nitaenda kuwazungumza Mtambo kesho kutwa. Sasa mimi sitaki kusema lolote hapa. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Jomba Kamati Kuu, sogea mbele hapo tuingize jeshi lingine ili la kuipigania sisi. Karibu.
Viongozi mbalimbali wa CCM mikoa, idara za CCM, wabunge pamoja na wajumbe wa NEC wakapata nafasi ya kuelezea yale yote ya maendeleo yanayofanywa na Rais Samia pamoja na Rais Mwinyi, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ilani hiyo kwa upande wa Zanzibar ilimtaka rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi na serikali yake kufanya matengenezo hospitali zote za wilaya. Dr. Hussein Ali Mwinyi akaona hapana, yeye amejenga upya hospitali za wilaya zote. Hili ni jambo kubwa. Ukimuona mtu anaamka anabeza juu ya jambo hili, basi ujue kuna tatizo. Aidha akili yake imechanganyika na kinyesi au ana ulemavu wa akili. Sasa hilo ni tatizo.
Kwanza namshukuru sana rifari wetu, kamisa wetu, mkuu wa mkoa kuheshimisha mkutano huu kwa kutuunganishia na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lile jambo alilofanya linaonyesha wazi mkutano huu tuko pamoja na rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Na yote anatuleta yeye, ametuleta yeye hapa kwa sababu tunakuja kuyasema yale aliyofanya kwa muda miaka mitatu. Tunayajua, tunayaona, na imani kwamba kila mwanachama Chama cha Mapinduzi anayajua aliyofanya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa, tunasema kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho chenye heshima kubwa sana, na ukitaka uheshimiwe, basi uwe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Tumekuja kwa ajili ya mambo mawili na tatu niongeza. Jambo la kwanza kabisa ni kwa ajili ya kusherehekea na kuelezea mambo mazuri yaliyofanywa na rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi wa Zanzibar, si mwingine ni mtanashati Dr. Jambo la pili ni kwa ajili ya shughuli tulizowapa sisi kama chama, baada ya kuwadhamini madiwani, wabunge, wawakilishi ndani ya wilaya hii ya Mjini, wamefanya madiwani, sasa leo wanahitimisha. Wewe ndio utakao kinara kwa ajili ya kuweza kubariki shughuli hiyo. Lakini la tatu ni kuendelea kutimiza ibara ya 5 kwamba baada ya kutekeleza mambo mazuri, kwa sababu chama chetu sasa ni chama chenye sera na sera zimeuzika kwenye mbuku wenye kurasa 303 hapo. Asante sana.
Nichukue fursa hii kuhakikishia na sisi mwenzangu kwamba hakuna mtu yoyote mwenye ubavu wa kuchezea usalama na amani ya nchi hii. Ni kweli Mneke amezungumza, amesema wako watu wanajaribu kuchezea chezea Simba sharubu. Mimi naweza kuhakikishia ndugu zangu, kila mtu ambaye anatoa kauli zozote kwa misingi yoyote ya kutaka kuleta uchochezi, tunazifuatia kauli hizo kwa karibu, na ziko hatua ambazo tumeshachukua na tutaendelea kuchukua hatua kwa wote ambao wanakiuka sheria hizi na kusababisha amani yetu kutetereka. Lakini amani hii na usalama wa nchi hii, misingi yake mikubwa ni nini? Misingi yake mikubwa ni mapinduzi yetu matukufu na muungano. Hivyo mtu yote ambaye anajaribu kuchezea amani hii tunamuona ni adui wa mapinduzi yetu na ni adui wa muungano wetu, jambo ambalo hatuwezi kulivumilia.
Jumuiya iko imara, tunahakikisha tunaunga mkono juhudi ya marais wetu wote, Dr. Samia jemedari mkuu na Dr. Hussein Mwinyi mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika yale yote ambayo wenzetu wameshasema ya maendeleo ambayo yako wazi. Ukiangalia mabarabara, mahospitali, mashule, sekta zote, wanaume hawa Mama Samia na Dr. Hussein wamezikamata vizuri. Sasa mimi kwa kuwa sina muda sana, nasema tuunge mkono juhudi za viongozi wetu hivi, yale mamiradi tuyazingatie, tuyatunze na tuhakikishe kwamba 2025 viongozi wetu hawa tunawarudisha madarakani na Chama cha Mapinduzi kinaongoza na kiwezekana kiongoze peke yake. Unasikia mjumbe kamati kuu Muhammad Abudu.
Miaka mitatu oye! Ndugu wanachama na ndugu wananchi, leo tunasherehekea miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Mwinyi, lakini pia kwa utekelezaji mahiri wa ilani. Sasa tunaweza tukajielekeza kwenye dawa moja kwa moja tukasahau dhamira yetu ya kutekeleza ilani. Najua mgeni rasmi na wenzake watakuja kuchambua utekelezaji wa ilani, na hilo ndio lengo kuu. Sasa mimi naomba moja kwa moja nijielekeze kwenye ilani, ibara ya 136 sura ya 8, mazingatio maalum kuhusu Zanzibar, kifungu cha A. Najua mnakijua kwa sababu mnasoma ilani, mnazo kwenye mitandao, ukifungua unaona, lakini nawakumbusha ilani inasemaje ya 2020 mpaka 2025. Kazi kubwa katika kipindi hichi, CCM itazielekeza serikali zake kuwaunganisha Wazanzibari kuwa wamoja.
Ikaendelea mbele, tuondoshe ubaguzi, tuwe kitu kimoja. Lakini ibara ya 200 katika sura hiyo hiyo ya 8 inafafanua zaidi kwa urefu kuunganisha Wazanzibari. Tuondoshe ubaguzi, tuishi kwa pamoja, tusitukanane, tuvumiliane. Kwa kutambua hilo, na hapa nitaka nitoe shukrani maalum kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa dhamira yake ya dhati ya kuleta maelewano kwa Wazanzibari. Ameanza Dr. Samia kwa kuunda kikosi kazi, lakini Dr. Mwinyi akasema yako mambo maalum kwa upande wa Zanzibar. Kwa hivyo iko haja na sisi tupate nafasi ya kuyazungumza na kuyatafakari.
Na kwa mujibu wa katiba yetu, mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa, na bahati nzuri mkuu wa mkoa pekee niliyebahatika kuwa na kamati za siasa mbili za mikoa miwili, Magharibi na Mjini, na ndiyo maana inaitwa Mjini Magharibi. Mheshimiwa, nimesimama hapa na mimi kuungana na wenzangu leo kwamba leo tumo katika shamra shamra za kuadhimisha miaka mitatu ya rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Niwashukuru sana Chama cha Mapinduzi wilaya na sisi wenzao kutupa heshima tukaweza kusimama mbele ya wanachama wenzetu hao. Lakini mgeni rasmi, unajua shughuli ya mjini siku zote nimekuwa nikisema shughuli ya mgeni ya mjini inakuwa kubwa na wenyewe wakubwa, na ndio maana mgeni umekuwa wewe leo mtu mkubwa. Mheshimiwa, mimi nataka niseme halafu nataka kufanya jambo hapa. Mheshimiwa, viongozi wote waliopanda, wale wastaafu na wale wazee wetu wengine hapa, wakati tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Hussein Mwinyi huyu na Mama Samia Suluhu Hassan walipewa kazi ya kutekeleza majukumu kwa upande wa Zanzibar. Leo hii tunashangaa sana na inasikitisha sana kusikia kuna watu akili zao bado zina mafuta ya taa. Inasikitisha sana. Hivi leo mgeni rasmi, kuna mzee wetu mmoja alitokea akapata ofa, akawa anaambiwa aliokota pesa za mzungu kumrejeshea mzungu, akataka kupewa ofa, ama iwe gari ama iwe pikipiki. Mzee alipoambiwa unataka gari, unataka pikipiki, yeye alisema anataka baskeli. Kwa zama ya leo ni miujiza sana. Hivi leo vijana nataka kuwauliza, hivi kweli Dr. Hussein Mwinyi kujenga hospitali mkoa mzima au Zanzibar nzima ni kosa? Hivi hao watu kweli wana akili?
Sisi wote ambao mmetualika, kwanza tunachukua fursa hii kuwashukuru wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya kwa kuweza kutupanga katika wadi tofauti tofauti na kuweza kufikisha kile ambacho tumefanya na serikali zetu, na tumeweza kulifanikisha hilo bila ya kusahau kwa mafanikio makubwa na mashirikiano waheshimiwa madiwani. Mheshimiwa madiwani katika wilaya ya Mjini wamefanya kazi kubwa, tumetembea wadi kwa wadi, tumeomba kazi, tumeona kazi ambayo imefanyika. Lakini waheshimiwa madiwani pekee yao wasingeweza kufanya. Pia tuwapongeze wabunge wetu na wawakilishi wetu katika mkoa wetu wa Mjini. Kazi iliyofanyika kwa kweli, sitaki kuzungumzia leo kazi iliyofanywa na Dr. Mwinyi na Mama Samia, kwa sababu kazi zao vipofu wanaziona, hata viziwi wanavisikia, hata masikio yao hayafanyi kazi.
Katika mkutano huo, jumla ya wanachama wapya 200 wameingia ndani ya CCM na kupewa kadi za CCM kwa ajili ya kukipa nguvu chama hicho. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Kutoka Mwembe Matarumbeta, kisiwani Unguja, Mwarabu Madi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.